Ya handiboli ya mwaka jana katika uga wa Ulinzi Sports Complex pamoja na ligi ya Nyayo. Ni kutokana na mchongo ambapo shirika ama ukipenda lile shirika la handiboli liweza kutuzwa kama timu bora, na vile vile kocha Brian Matthews aliweza kutuzwa kama kocha bora na shirika ama ukipenda na shirikisho la wanahabari wa spoti. S Jack mkipenda aliweza kutuzwa kama mchezaji bora kutokana na mchango ambapo shirika la kampuni iliweza kutuzwa, na vile vile mkurugenzi wa mauzo wa kampuni hii Josiah aliweza kusema kwamba wako mbioni kuhakikisha kwamba michezo imekuwa kwa kasi. Sikiza kauli ambayo baada ya kupokea tuzo hiyo.
The reason why we visited is just to appreciate the good working relationship between Kenya Handball Federation and the Look Up TV. You realize that handball is now visible. We are being seen all over, not only in Kenya, but also in the whole continent and globally. This one you could attest to what happened last week. We had the two awards coming towards us. That is the coach of the month of December, and also our two teams finishing second runners-up in the Soya Award, that is the Nairobi Water Handball Queens and the National Cereals and Produce Board Men. Both of them were awarded as the second runners-up team of the year. And this one is because we are now visible.
I want to take this opportunity to really appreciate the Kenya Handball Federation for coming out and giving us an opportunity to partner up on the just concluded events. And we look forward to really giving so much exposure to the sport and building more talent and encouraging, motivating, and just empowering the youth so that sport is really a profession and can really pay. And we can only look forward to really partnering in more events coming up. And we have the capacity and they are willing and the professions to really do amazing live.
Kazi ambayo ilipigwa safi kabisa ya hapo kwenye mashindano ya handiboli iliyofanyika katika